Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Guys, I'm the Ivano TV. Yeah, so guys, today we're gonna talk about endometriosis. Hii ugonjwa ya Njambi Mary Koikai. Tunataka kuwafafanulia what is really endometriosis na inasababishwa na nini na kama inaweza tibiwa. So nataka kupea mic Jackson 25 TV aweze kueleza kidogo before we go far. Yeah.
Thank you so much, Ivano. Asante kwa kunipatia mic. Karibuni sana, karibu sana Lucy Daniel. Yeah, thank you as vile ambavyo Ivano amesema, hii ugonjwa inaitwa endometriosis. Hii ugonjwa, ladies and gentlemen, ni ugonjwa na ambayo huanga inavamia wanawake. Unaona, inavamianga wanawake na huanga inavamia nyungu ya mwanamke. Unaona? Watu wengine wanashangaa kwa sababu utakuta wengine wanasema ni kansa. Huyu msichana kumbuka, before ashawahi kuwa na hiyo ugonjwa, watu walikuwa wanasema ni kansa, akapelekwa Amerika, sijui akatibiwa na ikapona, na ilipopona alirudi Kenya na ni kama hiyo ugonjwa ilirudi tena, unaona. So ndio maana tumeweza kukuja hapa tuweze kuanalyze wale wasichana ambao mko hapa muweze kuwa familiar na hii ugonjwa. So kama vile na ambavyo mmesikia, ni ugonjwa ambayo ina shika wasichana kizazi, unaona zile mayai zenyu wakati zinatoka huko juu zitoke, wakati mayai inatoka ikitoka huko juu inakujanga kwa hiyo kizazi ikiexpect ikuwe fertilized na mwanaume. Inapofika pale inakosa kukuwa fertilized according to the way Mungu ametengeneza mwanamke. Hiyo mayai ikishakosa mwanaume wa kuifertilize, inafaa itoke, mwanamke afanye nini? Anyeshe. Unaona? Lakini kwa sababu ya ile uvimbe ama kwa sababu ya ile condition yenye iko kwa hiyo womb, unakuta hiyo yai wakati inakuja kujishikilia kwa ile skin ama zile tissue za huko ndani, hiyo mayai inaanza kumea. Unaona, badala itoke inakuwa captured na ile skin. Unaona, na ile skin inakuwa captured na inaanza kunyonywa na ndani. Ikishanyonywa na ndani, inanyonywa inanyonywa mpaka inakuja pande ya nje. You can imagine, wacha tu assume ya kwamba hii red ni ndani kwa cervical. Unaona, tuseme hiyo yai ilijishikilia kwa hii cervical ikingojea kukua fertilized, alafu ilipokosa kufertilize inafaa iteremke itoke, lakini sasa unakuta hii skin iko ni kama magnet, inakatalia hiyo yai. Ikishakatalia hiyo yai inaingia ndani, kama vile na ambavyo mnaonanga sperms za mwanaume venye zinaingianga kwa yai ya mwanamke zinaingia ndani, alafu hiyo sperms zikishaingia huko ndani ndio mawe inabingirika inaenda na jiseti. Sasa in this condition hii skin inanyonya inakatalia, alafu kisha katalia hiyo yai inaanza kumea hapo. Ikianza kumea hapo kwa hiyo skin, inaingia kwa skin ndani, ikishaingia kwa ndani inaenda mpaka the other side, unaona? So inaenda inamea na nje, sasa kwa cervical na nje, unaona? Alafu ikishakuwa pale ina affect hiyo kizazi yote. So unakuta hiyo kizazi inaanza kumea hizo vitu kila mahali na nje, unaona? So huyu mwanamke sasa inakuwa sasa atakuwa ananyesha mara kwa mara, kwa sababu hiyo kidonda ama hiyo yai inapotoka na nje inaendanga inaoza ama inafika mahali inanona, inaanza kumea, na siku moja ikipasuka inapasuka kama kidonda. Hiyo mahali penye iliingilia panapasuka, alafu panaanza kutoka damu na ndani. Sasa hiyo damu inaanza kutokea hapo ikibleed ikitoka chini, unaona, ikibleed ikitoka chini, of which yai ya msichana ndio inafaa kuwa inatoka, lakini sasa unakuta ni zile mayai zilikuwa zimekatalia huko ndizo sasa zimefika mahali zinapasuka zinatoka, na it is so painful kwa sababu mahali penye inatoka ni kidonda, unaona, ni kidonda. So hii kitu wanga ina drain mwanamke, wanga ina drain kwa sababu huyu msichana, my friend, anapokuwa na hii condition, wengi hata mayai zao mahali zinatokanga wanga zinaacha sasa kukuwa produced, unaona, kwa sababu zile vidonda zishamea kwa kizazi ni nyingi, zimeaffect mpaka mahali mayai zinatokanga, zinaendaga zinafanya hiyo sehemu inakuwa ngonjwa, Haiwezi produce mayai tena, unaona, kwa sababu zile vidonda zime affect kila mahali. Sasa juu ni mingi, sasa hizo vidonda ndio zitakuwa zinatoka kwa niaba ya mayai, unaona. That's why unakuta hata hawa wasichana uwanga wanyeshi kila mwezi. Unaweza kuta huyu msichana hata anaweza kata miezi 3, miezi 4 anyeshangi, unaona, lakini damu nayo inatokanga. Sijui kama mnanipata. Na hiyo damu ni damu na ambayo inatokanga siku moja mbili inaisha, lakini uchungu yenye huyo msichana ako nayo tena baada ya siku 3 tena inatoka, yani damu zingine zenye na ambazo yani hazieleweki. Na according to wadadisi ama wa madaktari wanasema ya kwamba mahali penye hii ugonjwa inaweza tibiwa ni Amerika, na ndio kwa maana huyu Natalie, sorry, anaitwa nani huyu Njambi alipelekangwa Amerika akatibiwangwa, wakatoa hizo vidonda zote, wakamtibu kizazi na huyu msichana akarudi sawa. Lakini sasa huyu msichana yeye alidhani ya kwamba alipona, lakini hii ugonjwa wakati imerudi, imerudi in a way that my friend, sasa ilikuwa imevamia sehemu zake za siri vilivyo, mpaka huyu msichana ile uchungu alisikia ilikuwa excess mpaka akashindwa kuvumilia. Hakuna vile na ambavyo ingetibiwa kwa sababu ilikuwa stage 4. Yani ilikuwa hiyo sehemu zake hiyo kizazi yake kama ilikuwa imeoza na akakata roho. So Ivano, mimi kama Jackson najua siwezi nikaelewa ni nini wanga mna go through huko ndani mwenyu, manake mimi ni mwanaume, siwezi elewa wakati mnanyesha mna going through nini, because I had a friend of mine mwenye alikuanga akinyesha, alikuwa naumwa na tumbo, anachumwa na tumbo mpaka anapiga magoti, uchungu wakati ananyesha. Akienda hospitali, daktari wanamwambia, my dear, family planning zenye ulikuwa unatumia ndizo zimekuaffect. Lakini sasa hii ni dalili na kuonyesha ya kwamba the only kitu yenye inaweza osha hii ugonjwa iende ama uache kuumwangwa, inabidi utafute mwanaume akupatie mimba, ubebe mimba miezi ngapi? Miezi 9, na wakati utazaa mtoto, wakati utaanza kunyesha, utanyesha vizuri. Saa hii huyo msichana saa hii ako na watoto wawili, na wakati alizaa mtoto wa kwanza hiyo shida haikuwa na hajawahi ona hiyo uchungu tena. Kwa hivyo mimi Jackson ningependa muweze kutuelezea mtuambie ya kwamba ni nini kinaendelea, ni nini kinaendelea tafadhali. Nani anaitwa Lucia TNC Kenya, please microphone kwako.
Yeah, thank you so much, Jackson, for explaining to us. We appreciate. Yeah, guys, condolences to the family of Njambi Koikai because she have really fought. Ukiangalia time yenye alikuwa America and today, I think ni kama kutoka hiyo time ni kama amekaa almost 2 to 3 years, yeah, or 4. So she have fought, na ukiangalia ile time yenye alikuwa America, hata watu wengi walikuwa wanasema huyu hawezi kuwa sawa 'cause venye alikuwa and kitu yenye nataka kusema venye Jackson ameuliza about the periods, kitu moja mimi najua, okay, me as a person, kitu yenye najua inakujanga like kwangu inakujanga na different moods, unaona, of which yangu ni normal, yangu mi iko kwa class ya normal, but unapatanga pia nayo iko na moods, unaona. Kitu ya kwanza mi situmii family planning, hakuna dawa natumia, but inakujanga ni kama iko na mood. Sometimes na feel nimekasirika, sometimes nasikia mgongo naumwa, sometimes hata naweza toka pimples, yani unapata tu kuna change, unaona. Sometimes na overreact kama kuna mtu, sometimes hata ukiona maybe nikipatia mtu nini narudisha rude maybe kwa comment section, sometimes most of the time nakuanga niko na period, so inakuwa inaleta moods. So najaribu kufikiria yangu inakuja each and every month inakuja. What about hii ya mtu mwenye inakaa inapita? Unaona, yangu inakuja each and every month na bado napata zile hizo feelings. Imagine sasa ile ishatoka kwa fallopian tube, yani inaenda inagoja ikuwe fertilized, alafu haikui fertilized. Sasa hiyo inaendelea kukaa kule.
That means ilikuwa itoke, zile moods ziko. Lazima huu mtu akuwe na hizo moods cause ilikuwa inafaa itoke, but haitoki, inaenda inajishikilia. Sasa kutoka hapo, hiyo ni ugonjwa. Sasa ile time itabust, ndio unapata sasa huyo mwanamke yani hata anaenda chizi. Guys, hata leo hii leo nimeona msichana alikuwa amechukuliwa video, ako na hiyo ugonjwa. Let me tell you, hata hakuwa anaona, alikuwa like amelala, ni uchungu, it's painful. Mimi nilikuwa na cousin yangu, na alikuwa mdogo sana, but hata hungeelewa. Nakwambia alikuwa anaumwa na tumbo ile time ya periods, anaenda na nini na magoti hivi, anatapika anatapika mpaka green juu ya hiyo period. But saa hizi alipatanga mtoto, aliniambia hiyo kitu iliisha kitambo, kutoka apate mtoto ako sawa, vyenye tu umesema. So I think pia huwa inachangia in one way or another, but sasa kama maybe isha grow sana, haiwezi, yani hakuna vyenye maybe yani inaweza kuwa chini. Naona ni kama kidonda. Kidonda ikikuwa kubwa, kuitibu yani haikuangi rahisi. Yeah. So that's what I have to say. Acha tusikie kutoka kwa the Ivan.
Okay, thank you so much, Luz, TNC Kenya. Guys, my sincere condolences to the family of Mary Njambi Koikai. And again, let me just take this opportunity to appreciate watu wenye walimsaidia, close friends, hata Ruto, hawa wakubwa wakubwa, those politicians. Njambi alikuwa amejikaza sana, vile tu Lucy amesema, she really fought a good fight. For those who don't know Njambi, she was a reggae legend. She was a reggae musician, eh? Na alikuwa amejikaza sana. And also she lost her mom, and her mom alikuwa na pancreatic cancer na ilikuwa stage 4. Remember, Njambi Mary Koikai, she was raised by a single mom na pia shosho yake, so hakukuwa na baba. Again, I know you don't know these things, guys. Alikuwa anauania kiti cha Dagoretti. For those who don't know Mary Njambi Koikai, she was born and raised pale Dagoretti, Nairobi. Hapo ndio alikuwa anakaa na mamake na shosho yake. Alikuwa anauania, ni juzi tu alikuwa anauania kiti ya UMP, but hakufaulu. Yeah. Njambi ameenda surgeries 21. Last surgery yake ilikuwa 2018. Ilikuwa United States of America. Njambi alikuwa juzi tu alikuwa anaomba damu. Alafu guys, the pain was unbearable. Because guys, kama we mwenyewe ukiwa tu na kaperiodi tu ka kawaida, unaumangwa na tumbo, wengine wanaumwa na mgongo, vile tu TNC Kenya amesema, unasikia hata una moods. Just imagine the pain Njambi Mary Koikai was undergoing. Yaani mpaka amekonda guys juu ya hiyo ugonjwa. He has used a lot of money. Guys, please, I beg you, if you are a lady, or else if you are not a lady and maybe you have kids, female kids, kindly go and watch, go and Google that endometriosis. It is the real demonic, guys. Inakukamua pesa yako yote, unasikia uchungu sana. Saa hizo hata hauna mama, hauna baba, hauna shosho, wote wamekufa. Alikuwa tu amebaki na kasista kake. I want you to tell you guys, wanawake tunapitia sana. Breast cancer inamaliza wanawake.
Cervical cancer inamaliza wanawake. Throat cancer inamaliza wanawake. Blood cancer inamaliza wanawake. Hii lung cancer inaitwa aje? Sijui inaitwa aje, inamaliza wanawake. Acheni niwaambie, kama unasikia mahali unaumwa, enda upimwe tu, enda hospitali kadhaa uende upimwe. Guys, kwa group yangu ya WhatsApp, I have a friend of mine, I think Jackson anamjua, juu hata ashaikuja hapa kwa nyumba yangu na tukapigia Jackson ikiwa na yeye. Imagine guys, ametoka Saudi Arabia juzi, sai amefika Kenya, alikuwa na complication. Ameenda kupimwa, amepatikana ako na cervical cancer, but hajajua ni iko stage gani. I want to tell those Kenyans who are working in Gulf countries kindly, ukifika Kenya usikuwe mselfish, enda ufanyiwe full body screening, enda ufanyiwe full body checkup. Tafuta hospitali, sio unaenda tu hospitali yeyote. Zile machakula zenye mnakula Gulf, ile climate ya huko Gulf, hizo detergents zenye mnatumia huko Gulf guys, sio mzuri. Kuja tu Kenya, fanyiwa full screening na full body checkup. Thank me later guys. Juu unaona mimi hata kuna ule dem mwingine sijui Jackson kama mnamjua, ule mwenye tu alitoka Saudi akakuwa mzuri, akatoka akafika Kenya, akatoka Kenya akaenda Qatar, akatoka huko na stomach cancer. Jiana ndio alikuwa na hiyo kesi yake, akakuwa na stage 4 ya stomach cancer. Mtu anaumwa na tumbo, anaenda tu hospitali za Qatar, anapewa dawa, anapewa madawa, anapewa dawa. Kufika Kenya kupimwa, si alipatikana na cancer stage 4. Tukamchangia, si alikufa. Team Strong, ninawaomba tu, ukifika Kenya, hiyo pesa yenye umefanyia kazi, chukua kidogo uende ufanyiwe check up. I can feel the pain of Mary Njambi Koikai. Guys, she started feeling the pain akiwa 13 years old, wakati ambao alikuwa anaanza menstrual period yake. Amekufa akiwa na 38 years. Amekuwa akiundergo hiyo pain. Saa zingine unaulizanga, jamani, Mungu nilikosea wapi mimi? Njambi has wasted a lot of money. Na she was very hard working lady, mpaka amenunua nyumba juzi, amenunua nyumba juzi akiwa na matumaini ya kwamba siku moja atapona, because everybody was there to help her, mpaka Ruto, politicians, eh? Because she's a legend, eh? But I believe legend never die.
Yeah.
Sijui niseme nini guys. Acheni kwanza nipee mic Jackson.
Yeah, thank you so much Ivano. Endometriosis, hiyo ndio ugonjwa na ambayo sasa hivi inatupatia stress, ndio inapatia wasichana wetu stress, ladies and gentlemen. Okay. Kuna msichana mwingine tena Kenya guys, mwenye na ambaye tusipoangalia pia yeye mwenyewe atajipata mahali hapa. Huyu msichana sijui nini inaendelea Kenya. Wasanii my friend wamekuwa yani ni watu na ambao shetani anawatarget. Msichana mwenye ninaongelea ni kwa jina Natalie Githinji. Natalie Githinji ni msichana ambaye huanga anafanya content nzuri sana. Kama kuna msichana mwenye my friend, wacha nikwambie, siwezi nikataka kitu imfanyikie, ni huyu Natalie. Huyu msichana ni radio presenter, anafanya kazi na shirika moja hapa Kenya, radio kwa jina NRG Breakfast Show. Huyu msichana pia yeye ako tu na hiyo ugonjwa yenye na ambayo ina bleed, kizazi chake pia kimevamiwa, na huyu msichana anasema amekuwa na hii ugonjwa for the last 11 good years. Amekuwa akinyamazia, watu wamekuwa wakiona tu msichana amekonda, huyu msichana ana act ni kama mwanaume, yani watu wanashindwa mbona hananga boyfriend. Sasa juzi ndio alikuja aka open up akasema Yeye ako na hii ugonjwa kama hii ugonjwa yenye imeangamiza huyu msichana wetu kwa jina Njambi, na mahali imefika ni lazima apate usaidizi, kwa sababu yeye anapatanga maboyfriend, lakini ni boyfriend mgani mwenye atakubali kuishi na yeye? Kwa sababu hiyo ugonjwa ama hiyo damu inaanzaga tu anytime. Huyu msichana analia, anapiga nduru, anagaragara kwa floor, anatokwa damu nini nini. Ni boyfriend mgani mwenye atakuosha, atakupanguza, atakufanyia nini hizo vitu zote my friend, na bado akae na wewe? Ni wachache sana. Sasa huyu msichana anasema amepitia mashida, na huyu mtoto ni mtoto wa kipekee kwao. Unasikia mama yake alizanga tu mtoto akiwa msichana hivyo. Sijui kama mnanipata. Na sasa hivi ona tena shetani amekuja. Msichana mwenye sasa hivi my friend ndio msichana mwenye sisi tunataka watoto wetu wawaige. Siku hizi mmeona kwa mitandao saa hii my friend, strip chat na hizi mambo za sijui OnlyFans zimechukua wasichana wetu. Wale wasichana wamebaki wazuri ni kama hawa wenye saa hii kansa inamaliza ama ugonjwa zenye hazijulikani. Imagine kitu yako my friend inatokanga tu damu kila mwezi, kila saa, kila saa inatokanga tu damu, inatokanga tu damu. Yaani inatokanga tu damu, unasikia uchungu na wewe hata hakuna mtu umekosea. Ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Mimi wakati ninaona vitu kama hizi kwa wasichana wetu, mimi huwa nasikia vibaya sana. Mungu nakuomba, mazeni tusaidie kabisa tu huyu msichana apone. Tusipoteze huyu Natalie kama vile tunapoteza Natalie. Sasa hivi watu wanamchangia sasa hivi, wanataka aende Amerika. Yes, Amerika inasemekana hii ugonjwa inaweza ikatibiwa, lakini chances za kupona ni kidogo sana, ni kidogo sana, kwa sababu ni vidonda, ni kizazi yako ndio imemalizwa, na hawawezi enda kukutoa kizazi ndio uishi. Hakuna mwanamke kwa hii dunia anaweza kaa bila kukuwa mwanamke. Wewe utaishi aje bila kunyesha? Utaishi aje na wewe ni mwanamke kwa hii dunia? Utaishi aje bila mtoto? Utamu wa ndoa ama utamu wa kuenjoy hii life, wewe kama mwanamke ni lazima ubebe mtoto miezi 9. Na ndio kwa maana madaktari wako pale kujaribu kutackle hii shida. So guys, mimi kama Jackson Manze nimesikia nikiwa na huzuni sana, na ninasema tu Mungu ailaze roho ya Njambi mahali pema peponi. Na kwa wale wanaume ambao pia uanga mna lamba wasichana sehemu zao za siri, my friend, na ulimi, wacha nikwambie, na waambia tu siko ubaya. Kuna wanaume my friend, mate yao ni sumu. Kama mimi mwanamtu akiniuma saa hii mkono hapa na meno, meno ziingie ndani, hiyo mate ingie kwa skin yangu, hiyo ni sumu, ninaweza kufa. Hiyo ni mate. Sasa umechukua hiyo mate, labda tuseme wewe unakuanga na mate mbaya yenye iko na venom. Hiyo mate umeenda umelamba mtoto wa mtu sehemu zake, na unajua kabisa kabisa hiyo sehemu ni sehemu iponangi, mdomo yako imejaa germs. Uende mpake hiyo mate, hiyo mate iende kwa kizazi, iende ianze kuform growth, kwa sababu ina formingi tissue zingine zenye na ambazo zina grow excessively. Unaona? Alafu sasa hata wakati yai inakuja kujishikilia pale, haina mahali penye inaweza jishikilia vizuri, kwa sababu hiyo yai ikikuja haitakangi ipate magnet, inatakanga ipate hapo mahali pakiwa smooth ndio isijishikilie. Wakati tu imepewa mimba ama wakati imeingiwa ndani na kale kadudu ketu, kale kamdudu ketu, kale kadudu kanatokanga huko kanaikuja kanadunga ti, wakishaingia ndani hivi, hiyo yai inafaa kuwa heavy, inaenda inalalia ile wall, inaingia ndani. Ikishaingia ndani mtoto anaanza kuform. Lakini sasa damu itakuwaje sasa mwezi yenye inafaa kutoka yai ni red, inafaa kuanguka chini, inakuja inapata magnet, inaishika, inaingiza na ndani damu yenye ambayo iko ready kukua discharge, hiyo ni waste. Alafu inaenda inajistore tena kwa hiyo kizazi tena, pia next month pia tena ingine tena next month pia ingine, after 6 months ama after 3 week month hujaona mwezi, hizo yai zinakujanga tu zina capture, zinakujanga zina capture.
Alafu wakati inaanza kulipuka unaanza kunyesha kiholela holela. Kwa hivyo guys, sijui kama mmenipata vizuri. So I think wanawake pia tafadhali mjiheshimu. Mungu si mjinga wakati alisema mwanamke kitu hii kitu ingiange ndani peke yake. Nyinyi wasichana mnaenda mnafanya vituko, mnajiharibu, mnafanya vituko, alafu baadaye inakuwa yes, huenda ikawa hawa hawakufanya vitu kama hizo, lakini I'm just warning you. I'm just warning you. Ni vizuri saa zingine pia kukaa unajiangalia juu juu ya kesho venye iko. So mimi sina mengi, ni hayo machache. Ningependa kama nani uko TNC Kenya uko na kitu useme, ama pia na pia vile vile Ivano kama uko na kitu. Mimi nimemaliza. Mimi nasema tu huyu roho ya huyu msichana ilazwe mahali pema peponi. Thank you.
Yeah, thank you so much, Jackson. Thank you so much, Ivano. Mi kitu yenye nataka kuongezea ni let's take care of our loved ones. Ukiona maybe umeoa, ukiona bibi yako ako na ile shida, usikue pale like kila wakati ni kumjudge. Unajua kuna wale watu wanasemanga, "Hey, we unaenda nje ndio maana unaumwa, oh, sijui unajifanyanga." You know, let's take care, mjue hii ugonjwa iko and it's very very painful. Mi mwenyewe nakuanga na moods, yani hata sometimes period yangu ikikuja, yani naweza nikakurudishia tu rude, alafu nikuje yani kurealize baadaye, na hiyo ni period tu inakuja normal. So imagine ule mtu ni mgonjwa akiwa in that situation. Please tafadhalini, ukiona mtu ako na that behavior ama maybe akwambia anaumwa sana na tumbo, try to take care of her. Yeah. So guys, alafu pia ujue hii ni ugonjwa yenye mtu pia anaweza jichukia sana cause it's not normal. Alafu ile kukaa kila wakati ukisema ukiumwa, sometimes mtu hata sometimes unasikianga, ah, hata mimi kwani nitakuwa tu nasema kila siku, na watu wenye hata unaambia hawaku understand. So let's try to give love kwa watu wenye wako na hii ugonjwa, na si hao tu, mtu yeyote mgonjwa, let's try to spread love. Yeah, so guys, as I wide, yani hii ni kitu moja sana ya topic ya leo ni kitu moja sana ya kuhelp watu wengi. So let's share this video, like and comment, na kindly subscribe to Jackson 254 TV, the Ivano TV na TNC Kenya. Tunawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.
Okay guys, nawapenda sana mimi. Let's say like that. Until next time, God bless you.